Na juu ya hii madrasa ikoje, yani kwa upande wa wanafunzi ni wapo wangapi na walimu pia ni wako wangapi ambao wanafundisha hapa?
Idadi ya walimu hapa madrasa tuko walimu wawili na tunaye msaidizi mmoja kama msimamizi wa hawa wanafunzi ambaye yeye anatambulikana kwa jina la Muhammad Mubarak. Na idadi ya wanafunzi tunao wanafunzi 85. Idadi hiyo ya wanafunzi 85 inajumuisha wavulana ambao idadi yao wako 50 na wasichana 35. Na utaratibu wetu wa kujiunga katika madrasa hii, zipo fomu ambazo utapatiwa na utazijaza, na ukionekana unavyo vigezo vinavyoendana na taratibu zilizopo katika fomu hiyo, utaruhusiwa kujiunga katika madrasa hii. Na fomu zinapatikana kwa shilingi 5,000 kwa kila fomu moja.
Na vile vile madrasa hii katika wanafunzi, tuna wanafunzi ambao sisi tuliwashatoa hapa, tumeshawasomesha hapa, tukawapeleka katika kuendeleza ilmu. Tuna wanafunzi wetu tumewasomesha hapa na Ustadh Hussein Abubakar watatu, tumewapeleka Madrasatul Mawa Tanga. Mmoja tu Abdallah Msafiri, ambaye huyu Abdallah Msafiri amesoma madrasa na hukuma na shule pale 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 Madrasatul Mawa. Pale Madrasatul Mawa pana mambo ya dini na mambo ya secular. Amesoma pale form 1 mpaka form 4, amemaliza vizuri mpaka form 5, akaenda chuo kikuu cha MUM kule amemaliza Morogoro. Sasa hivi Abdallah Msafiri yuko pale Madrasatul Mawa Islam, ndio katibu mkuu wa Madrasatul Mawa Islam. Ni kijana ambaye ametoka hapa. Na mwingine ni Amrani Twaha. Amrani Twaha ametoka hapa vile vile, amesoma Mawa Islam mpaka amemaliza. Sasa hivi yuko Tabora, anasoma katika anasomesha, ni mwalimu katika msikiti mkubwa kule na madrasa za Maibadhi, anasomesha kule. Na mwingine ni Sheikh Saadi. Sheikh Saadi ni mtoto wetu ambaye hapa juu tulipopita ndio nyumbani kwao, ndio kwa wazazi wake. Kijana mtaratibu sana, kijana mzuri sana, ana nidhamu. Yuko Tabora vile vile pia anasomesha pale masomo yote yanayohusu Uislamu.
Mpenzi mtazamaji, tukiwa tunaendelea katika kipengele chetu cha mji wa Quran, ambapo leo tumetembelea Madrasatul Fauz wa Salama, ambapo tupo na mashehe na tunaendelea kuuliza maswali. Sheikh, ulisema kwamba katika usajili kuwa kuna fomu ambayo inauzwa kwa shilingi 5,000 na inakuwa ina vigezo. Tungependa kujua ni vigezo gani humo ambavyo vimo katika hiyo fomu ambapo mtu akiwa na kidhi vigezo hivyo ndio anaweza kujiunga na madrasa hii.
Kwanza, kigezo cha kwanza ni umri, kwa sababu madrasa yetu kulingana na mazingira tunachukua vijana kuanzia miaka 3. Kwa hiyo kama umri wake uko chini ya miaka 3 inakuwa ni ngumu kujiunga katika madrasa yetu. Lakini pili, kigezo chingine ni dini. Lazima awe katika dini ya Kiislamu, kwa sababu hii ni madrasa ya kidini. Haichukui kila aina ya mtu, inachukua yule ambaye ana dini ya Kiislamu tu, kwa sababu masomo yetu hapa ni ya Kiislamu pekee na sio vinginevyo.
Na sasa tutaenda kujua changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba madrasa hii pamoja na maustadhi wao kwa ujumla.
Madrasa yetu hii Madrasatul Fawz wa Salama iko eneo la squatter area, eneo ambalo sio rasmi, na hata katika madhar, katika kuonekanwa linaonekana lilivyo, ni sehemu ambalo liko bondeni. Sehemu hizi tulizokuwepo ni sehemu ambazo maji yanakuja yanaingia mpaka imefikia madrasa sasa hivi inadidimia. Madrasa inadidimia na tiles zetu hapo tayari zimeshavunjika na alama zinaonekana, mtaziona kama zilivyo, Na vile vile tunakuwa tuna changamoto ya bati kama vile juu huko juu kwetu huko katika hii madrasa, bati lote limeoza, limechakaa, mbao zote za madrasa zimeliwa na mchwa na hizi ceiling board zimekwisha. Na tuna matatizo makubwa tuliokuwa nayo ya salary, yani malipo ya walimu. Sisi mudarrisini inabidi mimi na mwenzangu aniache mwenzangu mwingine nitoke mimi nihangaike, kuna kuhangaika kutafuta tafuta, kwa sababu watoto maskini uwezo wao wazazi wao kutoa sio uwezo mkubwa. Sasa hivi ukimwambia mwanafunzi au mzazi toa 30,000 kwa month, hatofanya, hatotoa, ana khiari mtoto wake aondoke ile sehemu nyingine. Lakini kwa sababu hii ilmu ya dini ni ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuwezi kuacha kusomesha, lazima tusomeshe. Tunakuwa tuna matatizo mengi, sisi tuna familia zetu, makazi yetu haya sio mazuri. Tungeomba sana kama tunapata ufadhili waje watusaidie, walete mafundi wao watusaidie, wafanye kila kitu wao wenyewe, kwa sababu madrasa inadidimia, inakwenda chini. Ukiingia pale katika ngazi utaona ile ngazi imekatika yote. Juzi mvua imenyesha, maji yote yameingia mpaka darasani, katika ukumbi wote umeingia maji. Tunaomba tupate nyumba hata kama ya juu, kama kuna ufadhili tupate nyumba ya juu inunuliwe tu kwa ajili ya madrasa, ili tuwe pale madrasa tusomeshe watoto. Ukija msimu wa mvua, wazazi wengi hawawaleti watoto wao, hawaruhusu watoto wao. Kwa nini? Kwa kuhofu watoto wanaweza kwenda na maji, kwa sababu eneo lote hili linazagaa maji mpaka serikali hairuhusu magari kupita. Kwa hiyo yale maji yakiwa yako kule na huku kwetu yanatuingilia. Hii ndio changamoto kubwa sana ya hapa tulipo. Madrasa yetu iko mtaa Ubungo kama alivyosema naibu mudhiri, lakini iko mtaa Ubungo Bondeni. Ukishafika mtaa Ubungo, kiafu yetu ni namba 14 pale tulipokuwa zamani, ambapo ndipo tunaposomea madrasa, tunasomea maulidi. Ukifika pale ukiuliza tu utaelekezwa Madrasa Fauzi iko kwa bondeni kidogo, ufiki mbali. Na namba yangu ya simu mimi Muhammad Said Hariri 0715 86 56 25, 0715 86 56 25.
Ikiwa tumefika mwisho wa kipindi chetu, mimi ni Ryan Ahmed na mlikuwa nami pamoja katika kipengele hichi cha mji wa Quran. Pia usikose kuwepo katika vipindi vyetu vingine na katika kipengele chetu hichi cha kipengele cha mji wa Quran, ambapo pia tutarudi hapa hapa katika hii madrasa, Madrasatul Fauz Wassalama, kwa ajili ya kujua maendeleo ya wanafunzi ambao wamehifadhi Quran na kuweza kuwasikia wakiisoma Quran na kuweza kujua mambo mbalimbali kuhusu wanafunzi pia. Asanteni kwa kuwa nami na kwaherini.